Ikona WMA ni hifadhi ya wanyamapori ya jamii iliyopo wilayani Serengeti mkoani Mara katika ikolojia ya Serengeti, ikiwa imepakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti na mapori ya akiba ya Ikolongo na Grumeti. Hifadhi hii imeundwa na vijiji vitano ambavyo ni Pakinyigoti, Lobanda, Ichoka, Nyatambiso na Makundusi ambavyo vimeunda jina Ikona. Hifadhi hii ilisajiliwa rasmi mwaka 2006 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 242.3 kwa ajili ya kuhifadhi wanyamapori na mimea, huku hifadhi hii ikianza kazi rasmi mwaka 2007. Katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA ina mandhari mazuri, vivutio vya kutosha, hata watalii wa nje na wa ndani wanatembelea katika hifadhi hii. Ikumbukwe tu hifadhi hii ilipata bahati ya kutembelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, ambaye aliwapongeza kwa juhudi na jitihada zinazoendelea katika hifadhi hii.
Leo hii naamini kata ya Ikoma, eneo hili la Ikona, mnaona umuhimu wa hifadhi, na sote tunaunga mkono jitihada za serikali katika uhifadhi. Kwa hiyo Ikoma oye! Hongereni sana kata ya Ikoma.
Lakini shauku yetu ni kuelewa hii hifadhi ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA. Hata hivyo, tuliweza kuwafikia viongozi wa hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA na wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa majina ninaitwa Yusufu Manyanda, ni katibu wa hifadhi ya wanyamapori ya Ikona iliyoko ndani ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo tunaweza tukasema moja ya mafanikio makubwa ambayo yamekuwepo kwenye eneo hili ni kuweza kuongeza au kuweza kutoa ulinzi uliothabiti na kusababisha wanyama wengi sana kuongezeka kwenye maeneo haya, na ndo sababu tunaweza kuona wawekezaji wengi wamewekeza kwenye eneo hili kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa hiyo hata kuwa na namba kubwa ya wawekezaji kwenye maeneo yetu ni moja ya mafanikio makubwa ambayo Ikona WMA imeipata kama hifadhi ya jamii.
Na kwa jina naitwa Elias Chama, ndiye mwenyekiti wa Ikona WMA. Hii taasisi kwanza kabisa walileta elimu tangu mwaka 1998 ndio tulipata, walikuja wataalamu vijijini kuweza kuhamasisha wananchi ili kuanzisha uhifadhi wa jamii. 98 hiyo wametembelea baadhi ya vijiji. Kuna baadhi ya vijiji vingine vilikataa, lakini vijiji vingine vilikubali. Vilivyokubali kwetu hapa ni vijiji vitano ambavyo ni Natambiso, Makundusi, Pakinyigoti na Robanda. Hivyo vilikubali, basi tukaanzisha sasa jumuiya hii. Shughuli, mchakato huu umeanza tangu mwaka 2005 ndio mchakato ulianza, lakini 2005, 2006 ikaandikishwa, 2007 ndio sasa ikaandikishwa moja kwa moja kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo tulianza 2007 hadi sasa. Lakini mwanzo ulikuwa ni mgumu, maana wananchi hawakuelewa kwamba faida yake ni nini. Lakini baadaye, baada ya kuanza, tulivyopata wawekezaji na nini, basi walianza kupata manufaa ambavyo mapato yaliyopatikana 50% ilikuwa ikienda vijijini kwa ajili ya shughuli za miradi ya vijiji. Basi hapo sasa wakaanza kuona kwamba kumbe kuna faida, kwa sababu kabla ya hapo miradi yao au shughuli za kijiji zilikuwa zikifanyika kwa kuchangisha wananchi, lakini tangu wakubali uhifadhi, basi hiyo michango ilikoma. Kwa hiyo wanategemea tegemeo kubwa kutoka kwenye taasisi. Wanapopata 50% kila kijiji, basi Wananufaika kujenga mashule, hospitali, madawati ya shule na mambo mengi ya maendeleo. Kwa hiyo wameshaona kwamba kuna faida. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wao walipokea uhifadhi huu na wanaendelea nao hadi sasa.
Shauku yetu ilitufanya tuingie hadi hifadhini ambapo tulikutana na muhifadhi kati ya wahifadhi katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA.
Kwa majina mimi naitwa Wema Rugatili Mtiro, ni muhifadhi katika eneo la Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Ikona. Hapa ni geti la kuingia katika eneo la hifadhi. Katika eneo letu la hifadhi ya jamii ya Ikona kuna vivutio mbalimbali kama vile ndege, kuna wanyama wakubwa kama tembo ambao tunawaita Big Five, kuna tembo, kuna simba, kuna nyati, lakini pia kuna chui. Lakini kuna vivutio vingine au wanyama wengine kama swara, kuna fisi, kuna mbweha na wanyama wengine. Katika eneo letu tuna shughuli za kiutalii ambazo ni utalii wa picha pamoja na utalii wa uwindaji, yani hunting.
Utulivu wa hifadhi hii na usalama wa wanyama unaifanya hifadhi hii kuwa na sifa za kipekee ambazo wawekezaji mbalimbali ambao hutoa huduma kwa watalii wafikapo hifadhini hapa, kwani huduma zao zinaendelea vizuri na wawekezaji wanajivunia kuwekeza katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA. Na hawa ni baadhi ya wawekezaji waliopo katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA.
Kwa majina naitwa Joseph Alif. Mimi ni msaidizi wa meneja Grumeti Hill. Kwa upande wangu binafsi naona mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, kwani mwanzoni barabara ilikuwa sio nzuri na pia magaidi walikuwa wanatumia barabara tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kambini, ila kwa sasa hivi itakuwa ni vizuri zaidi kwa vile njia za kuingilia zitakuwa ni mbili tu, barabara ya kutokea na barabara ya kuingilia. Kwa upande wangu naona kwa hii barabara itaendelea kuwavutia watalii zaidi kuliko ile kufika kambini wakiwa wamechoka. Wanakuja kwa kutumia barabara nzuri, wanafika kambini wakiwa comfortable. Tunawakaribisha watalii wote kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nje ya Tanzania na pamoja na wazawa, waweze kujionea utajiri tulionao katika eneo letu la WMA na Ikona.
Kwa majina naitwa Elnas S. Ndam, ni manager wa Zita Tanzania Wild Camp, mojawapo ya property ambayo imewekeza ndani ya Ikona WMA. Ikona WMA ni sehemu nzuri sana ambako watalii wanakuja, watalii kutoka nchi mbalimbali kuja kutembelea na kuenjoy mandhari ya Ikona WMA. Sisi kama wawekezaji Zita Tanzania Wild Camp tunapenda kuwakaribisha watu wote kutoka mataifa mbalimbali kuja kutembelea Ikona WMA. Ni sehemu moja nzuri amazing ambayo unakuja unaenjoy, ambako unakutana na facility mbalimbali, accommodation ambazo utaenjoy na kufurahia huduma zetu. Service bomba, kila kitu bomba. Welcome Tanzania, Zita is the number one.
Lakini uhakika wa huduma bora, usalama, malezi, ukarimu wapo hifadhini unajionyesha pindi unapofika katika hifadhi hii, kwani wamejipanga kwa huduma bora kwa watalii wanapofika. Haijalishi ni mtalii wa ndani au wa nje, huduma bora wataipata pindi wanapofika katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA. Na huyu ni moja kati ya watoa huduma ambaye anapatikana katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA, na ametueleza huduma zinazoendelea na huduma gani zinavyotoka pindi watalii wanapokuwa katika hifadhi hii.
Hello guys, kwa majina naitwa Christina Jeremia Benjamin, ni waitress katika kampuni yetu ya Zita World Camp. Katika kampuni yetu tunatoa huduma ya vinywaji, malazi na chakula. Na katika sehemu ya malazi, wageni wetu hulala hapa hapa huku wakiendelea na huduma yao ya utalii. Na karibisheni nyote wa Tanzania wenzangu kuja kuenjoy utalii.
Ama kweli katika hifadhi hii wanafanya vizuri, kwani mandhari ni bora. Hata ukifika katika hifadhi hii hautojutia kufika katika hifadhi hii. Na nikukumbushe tu, hatukuishia hapo, kwani shauku yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunamfikia kila mtu katika hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA. Na hawa ni miongoni mwa wageni kutoka pande mbalimbali za dunia na wamekuwa na haya ya kusema.
My name is Gerard. I'm from Paris, France. It is my very first time here. I'm with a group of friends who are professionals. The excursions are very interesting. We see a lot of animals, wild animals, in great numbers, and the scenery is too exceptional. It's absolutely exceptional with the mountains, the plains.
Hello, it's Arthur Cazo. I'm from France. I'm here in holidays to do some safari in Tanzania, and I'm really happy to be here. It was my first day of safari. I was in Grumeti Hills yesterday and today. It was amazing experience. We did like a night safari yesterday. We saw 7 female lions, two male lions, buffalo, other animals. So it was amazing. And this morning we woke up early to do like a walk safari in the reserve. So it was really nice. We really enjoy, and the weather was perfect. So it was very cool.
Hello, I'm very enjoy to do the safari in Grumeti.
Ni matumaini yangu umeweza kuifahamu hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA, kwani umeweza kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa makala hii, kwani hifadhi hii ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA imekuwa hifadhi bora katika taifa letu la Tanzania katika kuleta mapato ya nchi, lakini pia katika kuhakikisha kampeni ya utalii inaendelea ndani na nje ya Tanzania. Napenda kuwakaribisha, karibuni katika hifadhi ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA. Karibu Serengeti, karibu Mara, karibu Tanzania. Ulikuwa nami Amos Makali, na makala hii imeandaliwa na Kisa Media kwa kushirikiana na hifadhi ya wanyamapori ya jamii ya Ikona WMA.